Yes, of course, kama nilivyokuambia niko hapa Tabata, nipo hapa katika kempu ya Chumvi Nyingi kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na kazi zake, lakini pia kuhusiana na wasanii wake. Niko na mjomba Machete MC. Habari yako ndugu yangu?
Dai bwana, fresh tu kaka.
Bwana, hongera kwa kazi mzuri.
Asante sana, asante sana.
Ni kitu gani ambacho unahisi watu wanakifikiria alafu wewe uko tofauti na hilo?
Katika upande huo tu wa sinema, unajua kuna wakati yuko mtu anafikiria the way ninachokifanya basi ndo the way ninavyoishi katika maisha haya. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho naweza nikakifikiria.
Watu wanafikiri bwana Machete ni mtu mmoja hivi mkatili sana na roho mbaya. Unafikiri ile cast unayocheza inafanana na wewe mwenyewe maisha yako ya kawaida?
Hapana, kiukweli sisi tunafanya tu sanaa. Unaona bwana, kwa kuna wakati sanaa inakusababisha kwamba ufanye kitu cha staili hii. Kwa hiyo in short, mambo ya sanaa ni tofauti na mambo ya mtaani na maisha ya kijamii tunayoishi nayo. Yes.
Una mesali zako fulani hivi za ajabu ajabu, yani kama una mix, yani tofauti kabisa na ilivyo, yani zile idea huwa zinatoka wapi?
Unajua wauni wako wengi sana katika tasnia hii. Kwa hiyo ili kujitengeneza wewe ni mtu wa tofauti, lazima unakuja na ladha tofauti tofauti. Mimi siamini kama kuna muuni anakuja na misemo, lakini kuna wauni wengi wanakuja na misamiati ile ya kisela, ile maneno fulani ya mtaani, yale ya misimu ya kuzuka. Lakini sasa mimi ukinikuta mimi na misamiati, kuna wakati lazima kabisa unakuwa unajiuliza sasa jamaa huko ni muuni na misamiati wapi na wapi. Lakini lazima nitengeneze ladha tofauti tofauti kwa mashabiki. Nisikalili tu kuwa na mashabiki wa kiuni. Kwa hiyo kuna wakati lazima ni force mashabiki hata wa kike wazee waweze kunifuatilia mimi kwa misamiati yangu. Yes.
Ushakutana na mtoto mzuri umemtongoza hivi alafu akakwambia bwana, mimi kitu kimoja ambacho sikipendi kutoka kwako, sipendi uuni wako, hebu badili uuni. Yani akafikiria maisha kwenye movie ni uhalisia ambayo maisha unayo wewe. Ushakutana na mtoto wa aina hiyo?
Yeah. Nilishakutana nayo. Unajua kuna mwanamke mmoja nilishakuwa naye katika mahusiano. Alikuwa akiamini kwamba mimi natumia mihadarati, natumia masigara. Na aliponiambia kwamba acha hivyo vitu hivyo ili mradi uweze na mimi kuwa katika mahusiano, nilimwambia sawa nitaacha. Kwa hiyo mafikirio yake na imani yake anaamini mimi nimeacha. Japokuwa nilikuwa sifanyi hivyo vitu, kwa hiyo tayari nimeshamwaminisha kwa kile hicho kwa kiamini yeye. Lakini kitu ambacho sicho cha ukweli. Yes.
Kwenye tamthilia ya Black Lion, Simba Mweusi, Bi Nyangemba alisema kwamba bwana, endapo kibadilika nakupa mtoto wake mmoja.
Unajua kiukweli, unajua ukimpata mzazi wa staili ile ni wachache sana. Lakini pia katika kuzungumza kauli ya yule pale mama haina maana basi utakuwa ni ukweli endapo ukifanikisha jambo lake atakupa binti yake. No, huenda ilikuwa ni katika kipimo. Naelewa katika maisha haya unapotaka kumtafuta mwizi basi usimueleze bwana kuna 1 2 3, lakini unapomtengenezea ule ukaribu yule mwizi mwenyewe anaweza akakubali bwana saa mimi niliiba na kile kitu kiko pale. Unaelewa eh? Kwa hiyo maana unakuta kuna wakati mwingine mzazi anazungumza lakini sio kwa maana maanisha. No. Yes.
Kuna maoni mengi hapa mtaani sana ambapo of course kwenye kile kipanda ambacho nafikiri nilikariri kwamba sio kila mtu muuni ni muuni kweli, maana aliibiwa mkoba alafu baadaye wewe ukaenda kuchukua ule mkoba, kwambia au sela gani huo, tunamuibia mpaka mtu wa nyumbani. Usha kukabwa.
Mimi kuhusiana kukabwa? Hapana, sijawahi kukabwa. Sijawahi.
Ila kuna madogo janja ambao kidogo ana tabia za aina ile.
Ya, wapo. Na ndio maana tunachia sisi kila siku sinema, kwa sinema inaonyesha maisha halisia ya watu. Kama basi hajatokea kwa wakati huu, yalishatokea kipindi cha nyuma ama yatatokea. Kwa hiyo ina maana sisi tunachokifanya basi ipo jamii ambayo inaishi katika maisha hayo. Yes kaka. Wapo vijana, wapo wengi wengi wengi, na kila siku tunasikia hata kwenye mataarifa ya habari wapi tunasikia hizo.
Ikitokea mtu amekufanyia ubaya na wewe huwa linakaa rohoni kutaka kumlipizia kisasi.
Hapana, kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo utakapotengeneza jealousy katika moyo wako, hiyo inakuwa sio nzuri, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani, wenyewe wanasema hivyo. Uko kesho tunahesabiwa. Kwa wale kukukosea leo, mimi nafikiri ukimfuata na kumuomba radhi, maisha mengine yanakuwa yanaendelea.
Nimezungumza hayo kwenye Nisamee Nasra, ambaye pengine kwenye ile tamthilia nimesahau anatumia jina gani, wanasema wazazi wake walimkosea sana wazazi wako, kwa hiyo unalipiza kisasi.
Yeah, unajua binadamu sisi tuko tofauti, moyo wangu na moyo wako na moyo wa yule ni mioyo tofauti. Leo hii moyo wangu utasema mimi nalipiza kisasi, lakini moyo wa yule unaweza ukasema hapana, kisasi usilipize. Kwa hiyo tunatofautiana katika moyo, lakini katika sinema moyo wangu ulisema ni kulengo nilipe kisasi kwa Nasra juu ya ubaya aliofanya mamake kwa baba yangu. Kwa hiyo hiyo ndio ni dhamira yangu. Unielewa sijui? Yes.
Kuna movement sana kwenye kambi hivi, unakuta Mtu ametoka anakaa kwenye kambi, baadaye kuna vitu fulani sitofahamu, tumtegemee Machete naye kutengeneza gengi yake?
Hapana, kwa wakati huo naweza nikasema bado sana, kwa sababu hata baba ambaye amekulea ukijaribu kufikiria maisha yake alikotoka, hustling zote alizopitia mpaka kufika hapa, ni mtihani mkubwa. Leo hii huwezi kuniambia mimi tu nimepata tu kuota mbawa na luka tu hapa na pale, niseme tayari nimekuwa naanzisha geng langu. Ili mradi niweze kuanzisha geng langu, lazima huku nilipokuwa nashikiliwa, yani namzungumza mzazi wangu, lazima nishikilie kiasi ambacho anaamini kabisa huyu mtoto wangu tayari ameshakuwa. Sasa kwa wakati huu mwanangu, nenda kajitegemee. Hicho ndo ambacho wategemee kutoka kwangu mimi. Sio mimi nichukue jukumu la kuondoka bila mzazi kuniambia bwana, hapa saizi baba yangu umeshakuwa, nenda kapambanie maisha yako. Yes.
Kuna msanii ambaye mlikuwaga naye kwenye gengi yenu moja, Chendo, na sasa naye ana gengi yake. Unafikiri kwa sasa mnashindana kwa kazi zenu ambazo mnazifanya?
Mimi binafsi yangu naomba na anasema kwamba anachokifanya kwa upande wake anaona ni sawa, na sisi tunachokifanya kwa upande watu naona ni sawa. Lakini hayo maswali mengine mimi nafikiri mkurugenzi yupo wa kampuni, nafikiri anaweza akayasemea tu haya imekuwaje, ni vipi, kwa nini. Yeah.
Kitu gani ambacho ushakutana nacho kwenye mahusiano na unasema hiki sitaweza kukisahau, lazima nitafute kwanza hela?
I say, unajua mahusiano haya hakuna kitu kibaya kama kupigwa. Sawa, yani namaanisha kwamba kupigwa yani kutendwa. Unajua mwanaume lijali yule ambaye kidogo unasema strong, lazima ukutane na hicho kipigo. Na ukishapigwa tayari unakuta kwamba hata leo hii akili yangu siwezi kuifocus kwenye mahusiano. Leo hii akili yangu nitaifocus kwenye kutafuta hela, cause tayari nishaifocus kwenye mahusiano alafu nikapata zero. Kwa hiyo acha tu ni focus kwenye kutafuta hela. Huenda nikitafuta hela nikapata max A, maisha yakawa mengine zaidi. Kwa sababu ukishakuwa na pesa unaweza kutafuta mahusiano yoyote yale ya kaka.
Kitu gani ambacho unahisi Machete anacho na wasanii wengine wa filamu hawana?
Naweza nikasema tu ni ubunifu. Ni ubunifu cause kila mtu ana ubunifu wake. Ubunifu wangu mimi ni wa kwangu, ubunifu wa yule ni wa kwake, na ubunifu wa huyu ni wa huyu. Kwa hiyo kila mtu anasimama kwenye cutting zake kaka. Yeah.
Ni cast gani ambayo ukipewa kucheza kwa kweli inakupa ugumu sana, lazima usome script mara mbili mbili
Kasi ya kumapproach mwanamke.
ya kutongoza?
Hiyo I say, hiyo kidogo ni changamoto hiyo.
Kwa nini changamoto?
Unajua bwana, sisi wengine bwana tumeshazoea maisha yetu tunaocheza katika maisha ya kisela. Tunaminigi masela sisi bwana, tukikaa kwenye sini swaga zetu tatu tu. Mambo, naomba namba yako ya simu, nimetokea kukubali. Lakini leo utaponihamisha katika kasti ya usela ukaniweka katika kasti fulani ya mtu wa kawaida, kwa nianze sasa nianze kuimbisha zile kama wanavyokuimbisha wengine. Da, unajua bwana mimi mwenzako ni kinywa maji kwenye glass. Hiyo inanichanganyaga hiyo. Hiyo kidogo napata ugumu kweli kweli, lakini ukiniweka kwenye kasti ya usela na ukaniambia mu approach yule, nitatumia swaga zangu tatu tu. Mambo, naomba namba yako, nimetokea kukubali. Hiyo ndo swaga zetu wauni.
Kwani maisha ya kawaida si una approach kila siku?
Hapana, nikisema na approach kila siku haka nitakuwa nakosea, kwa sababu lengo la kuapproach kila siku tayari utakuwa si timamu, utakuwa ni mtu ambaye tena ile una muharibifu tena, hiyo kila siku una approach, lazima uapproach tu sehemu moja, ili utapata sehemu ya kutulia basi unatulia. Yes kaka.
Unaweza kutengeneza mahusiano na mwanamke ambaye upo naye kwenye kambi moja?
Hapana, hiyo siwezi, hiyo siwezi kaka.
Mapenzi si hisia.
Ya, sikatai mapenzi si akaimba bwana Jeti, lakini sasa binafsi yangu mimi da, hapana kaka, siwezi. Ya, siwezi. Cause unajua maisha kambini tunavyoishi hapa tuko tofauti tofauti, unaelewa eh? Kwa maana leo hii nitakuwa na huyo, alafu kesho hii huyo huyo tena aliyekuwa na wewe atamtafuta mwenzako aliyekuzidi pointi 2. Unaelewa? Kama mimi nilikupata kwa sababu ya pointi 1, yuko mwenzangu alinizidi pointi 2 hapa hapa kambini. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa picha baada ya kukaa na wewe anaenda kukaa na mtu mwingine. Ya nini stress? Sitaki stress kambini, ndio maana nime move on kwenye mahusiano kambini.
Umecheza movie nyingi sana za Chumvi Nyingi. Nafikiri ni movie gani ambayo pengine ilikupa ugumu kwenye uchezaji wake mpaka sasa?
Kuna sinema moja inaitwa Usiseme. Ile sinema ile kwanza ilinipa ugumu kuanzia kutengeneza appearance yangu. Yaani kuvaa masuti yale, mashati, kunyoa kipara. Sijawahi kufikiria mimi hata siku moja, japo nacheza kati ya sera, lakini sijawahi kufikiria kunyoa kipara. Lakini nikasema mimi ni msanii. Tayari director ameshaniambia kwamba sini yangu mimi ni hii, natakiwa nikae hapa. So nitafanya nini? Wanasema mkulima usichague jembe, kama kidogodogo, kama ni refu basi so chukua nenda shambani. Kwa hiyo nikapambana nayo, nikasema acha nipambane nayo. Lakini ni sinema ambayo ilinipa ugumu.
Mungu mwenyewe anajua.
Siseme.
Usiseme.
Kabla ya kuanza maisha ya kuigiza kwa films, ni shughuli gani zingine ambazo ushawahi kuzifanya kwa ajili ya kuingizia kipato?
Na mimi nilikuwa najishughulisha na mambo ya ufundi, nilikuwa ni plumbing. Yes, nilikuwa nikisema plumbing ni upande wa mambo ya bomba bomba, yes, mambo ya kukoga koga, sijui majikoni jikoni, sijui manini nini, yani everything kinachohusu plumbing. Yeah.
Kwa mara ya kwanza nani alikushawishi kuingia kwenye movie?
Naweza nikasema ni huyu kiongozi wangu, ni huyu baba yangu ambaye ananilea kwa wakati huu, Chumvi Nyingi. Nilikuwa nikiwaona kila siku akiwa anafanya, unaona tayari alishakuwa ni mtu wangu wa karibu. Akanambia mbona kuna wakati kinawezekana. Nikamwambia kweli, inawezekana, njoo. Basi aliponishika mkono, akanipitisha katika ugaigai pale. Nakumbuka nimepita katika ugaigai, nikafanya vizuri. Ndugu yangu akasema mbona inawezekana? Nikamwambia kumbe inawezekana kaka, basi tufanye. Ndio hadi leo ndugu yangu na tuna hapa tunafanya. Yes.
Kwenye cast ya kiuni, vitu gani ambavyo huwa vinakupa ugumu sana ambavyo unajua hiki kitu siwezi kukifanya hata kwenye maisha ya kawaida hata ikitokea vipi bwana?
Unajua hakuna kitu ambacho kidogo kinakuwa kinaleta ugumu kama unakuta unapewa sini alafu sini na kuhitaji umpige labda, tu imagine mama mtu mzima. Sawa? Yule mama mtu mzima, akili yako na mafikiri yako inaenda mbali kwa sababu unahisi ni kama mama yako. Na kama mama yako alafu unapewa sini ambayo inakuhitaji umpige. Sasa hauna budi, lakini moyo wenyewe unasema da, hicho unachokifanya bwana Machete si sawa. Kwa unajikuta unacheza ile sini lakini inakuwa na ugumu kidogo. Kwa yani moyo tu wenyewe unagoma kumpiga yule pale maza, lakini sasa unakuta tayari director akishakwambia mpige, mpige, unafanya lakini moyo unakataa wakati huo.
Mzee Msati cha Mtungi. Watu wengi wanafikiria huyu mzee bwana ni mkatili sana, maisha nje ya movie. Mzee Msati ni mtu aina gani bwana?
Yule bwana sio mkatili. Yani nikisema sio mkatili, ni mtu ambaye anacheka na unaona mpaka jino la 32 huko. Unaelewa? Anaishi na watu vizuri tu. Lakini sasa kuna wakati ndio maana nasema kwamba mtu mpaka unapomuona ni mkatili, basi aliweza kuishika vizuri sini yake. Yaani ule uhusika aliutendea haki. Ndio maana leo tunaona mkatili. Nikikurudisha nyuma, zamani kulikuwa kuna hawa waigizaji kidogo wa zamani zamani wakina Mama Mwenda. Kuna wakati yule mama yule, mimi nilivyokuwa mdogo mdogo, nilikuwa naamini yule mama ni mshirikina kweli. Lakini nimekuja kujifunza baada ya kukutana na kina Mzee Msati kwamba alichokuwa akifanya Mzee Msati na Mama Mwenda the same. Unanielewa? Sasa nikasema kumbe inawezekana mtu kuamini kwamba Mzee Msati ni mshirikina na alikuwa si mshirikina. Kwa hiyo ina maana Tanzania tayari wameshaika imani hiyo, lakini kumbe ni mzee ambaye anacheka na familia yake na majukumu mengine na anafanya shughuli zake zingine za kijamii. Yeah.
Of course kwenye kambi kuna watu wengi sana. Binafsi yako, ulipokeaje kifo cha rafiki yenu Paraga?
Kama mimi binafsi yangu ndo nilipokea kwa ugumu sana. Kwa sababu unajua unapomzungumzia Paraga na mimi, yani sawa unapomzungumzia Kisofa pamoja na Chumvi kwenye pea. Paraga alikuwa ni mtu ambaye nacheza naye pea, nilipo mimi ndipo alipo Paraga. Lakini nikikumbuka sinema yake ya mwisho marehemu Paraga ilikuwa ni Haujafunga. Unaona? Lakini toka sinema hiyo nikikwambia mimi leo inacheza sina pea. Tayari tunaonekesha kabisa kwamba kuna missing ya fulani, yani kuna pengo la fulani halinaonekana. Ina maana kama angesha kuwepo lile pengo kusingekuwa na haya mistake tunazoziona leo. Naona mimi nacheza peke yangu nafanya japo kuna ugumu, lakini angesha kuwa yule mwenzangu wawili wawili tu, kuna mawazo bwana katika hiki usiseme hivi, fanya hivi Machete, fanya hivi, ndio tunatengeneza kitu kizuri mpaka mashabiki wanaweza kukiona. Yeah.
Kipi ambacho nataka kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Kolila Media?
Mimi nachoambia tu mashabiki zangu kwamba wasiache kutufuatilia akaunti yetu ya Chumvi Nyingi Gang. Wasiache kufuatilia akaunti yetu ya Chumvi Nyingi TV. Kwa hizo akaunti zote mbili zinaachia series. Na ukitaka kumuona Chumvi basi huku na huku pia utamwangalia katika sinema za tofauti. Tulichokiamua sasa hivi, tukipeleka kwenye akaunti moja basi mambo ya kichawi, basi kwenye akaunti nyingine wategemee kuona maisha ya mtaani tu, maisha ambayo sio ya uchawi. Lakini hata pia mimi mwenyewe Machete pia na platform zangu form kibao ambazo unajua kabisa na kwamba nikiza kumtafuta bwana Machete nampata sehemu fulani fulani fulani. Kwa hiyo inawezekana tu kaka. Yeah.
Swala la mwisho, tutegemee Machete tukimuona kwenye tamthilia za mapenzi?
Haina maana kwamba nimekaa muda mrefu swali lako ni gumu. Hapana.
Wategemee tu cause narudi nyuma, anasema kwamba bwana shamba achagui jembe.
Yaani uko romantic, mtu fulani unabembeleza ni
Yeah, wategemee tu, wategemee kwa sababu unajua haya mahusiano haya bwana. Haya mahusiano kama ulishaingia katika mahusiano. Sawa eh? Mimi naamini unaweza ukacheza sini. Kwa hiyo wategemee tu, sichagui, sichagui, sibagui. Kama mwandishi ataandika kitu kinachonihusu mimi Machete kucheza katika sini ya romantic, basi nitamwemweleka. Si unajua? Nitamwemweleka tu, bila shida wala nini. Wategemee kunaona wakati mwingine nifanye kitu tofauti. Kwani hujai kufikiria labda kwa mfano unamuona labda PhD yule kacheza movie amenyoa kipara? Haujai kufikiria kwamba inaweza ikaleta soko kubwa kiasi gani?
Inaweza ikaleta sababu watu wengine wanataka kumuona akiwa tofauti.
Yes. Kwa hiyo inawezekana hata mimi pia kunikuta nimecheza scene hiyo ya romantic na kaka kabisa nabembeleza, baby no, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa jimbo liko wazi au
Sijakuelewa kwenye engo ipi?
una mahusiano?
Hapana, mahusiano sina.
Uko single.
Yeah.
Okay, shukrani.
Bwana nashukuru kaka.
Bwana, nilikuwa na Machete MC ambaye ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya fresh sana kwenye tamthilia hizi za Chumvi Nyingi. Ana vikauli vyake fulani hivi ambavyo pengine hata wakati mmoja sometimes unaweza kukutana na mtoto yuko hivi mtu lakini anavifuatisha mjomba, mjomba. Ni moja kati ya kauli yake maarufu sana huyu mzee. Niko hapa Tabata kama nilivyokuambia, niko hapa katika kempu ama kambi ya Chumvi Nyingi Gang ambapo tunapiga nao story mbili tatu kuhusiana na kazi zao ambazo wanaendelea kuzifanya. Call me Sadati kwenye Instagram unaweza kunicheki hivyo, lakini kule kule TikTok unaweza kucheki kama Muyao. Nyuma ya kamera niko na Mikidadi Mwinyi Mkuu. Hii ni Kolila Media, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Bado hatujamaliza, tunaendelea kuzungumza na wasanii wa Chumvi Nyingi hapa hapa Tabata.